Amejaribu sana kuzungumzia yale ambayo tuliweza kuyaangalia juma lililopita. I would like us to read one verse. When the God of Israel accepted defeat. Wakati Mungu wa Israeli alipokubali kwamba ameshindwa. Haleluya. Tuliangalia tukaona nyumba ya Eli. Eli alikuwa ni kuhani, tena kuhani mkuu ambaye aliweza kuhudumu kipindi cha muda mrefu. Watoto wake ambao wanazungumziwa pale ni vijana wawili, mmoja anaitwa namna gani? Hofni na mwingine Phineas. Tulizungumza mambo ambayo waliweza kuyatenda mabaya. Ilichukua muda mrefu, haikuchukua kama mwaka mmoja, but they sinned now and again. Bagakora ebibe rioka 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 rioka. Nyasaye akaombioka gatarochi. Why? Haleluya. Ikiagare Nyasaye akaombia unolio tarochi. Balenga bono balenga last week. Nkiagare Nyasaye akaombia. Alijifanya kana kwamba haoni, na ile hali wale vijana walikuwa wanafanya uzinzi tena ndani ya nyumba ya Mungu. Nini? Why did God assume all that long? It is because alikuweko mtu badala yake. Haleluya. Mungu alijifanya kana kwamba haoni kwa sababu alikuweko mtu ambaye alisimama kwa badala yake au kwa niaba yake. Tena alikuwa ni baba ya wale watoto. Bagakora obunyaka, bagakora obutomani, amariko agoteba kitabu ya First Samuel chapter 2 and 3 inasema walifanya uzinzi, wakayafanya mambo na Mungu akajifanya haoni. Siku moja akamtuma mtumishi wake akatoa unabii kabla Samueli hajaambiwa mara ya pili, akaambiwa yatakayopata nyumba yake. Haleluya. Akaambiwa kwamba nitatenda kitu ambacho watakaosikia watashangaa. Haya maneno yakaletwa kwa masikio ya nani? Ya Eli. Maandiko yanasema Eli sio kwamba hakuwaambia. Atogosoma, tunasoma kwamba Eli aliwaambia, wacha, nimesikia habari yenu, mambo mnayoyafanya sio mazuri, watoto wangu wacha. Mpaka akasema kwamba mtu akimkosea mwingine, mpatanishi kati ya mtu na mtu ni Mungu. Halo? Ndio nini kanisa? Wakati mtu wamekosana na mtu, mpatanishi kati yao Eli anasema ni Mungu. Lakini akaambia watoto wake, sasa angalia, ikiwa utamkosea Mungu, who can be a mediator? Ni nani atakayekuwa mpatanishi kati yenu? Akawaambia wacha. Lakini maandiko yanasema Mungu aliponena na watumishi wake Samuel na mtumishi wake ambaye hakutajwa jina, alisema Eli hakuwakanya watoto wake. So which is which? Ina maana the necessary action was not taken. Hatua inayofaa haikuchukuliwa. Yaani ina maana yeye hakuwazungumza, yaani hakuwasimamisha kutoka madhabahu wale watoto wake. Hebu mtu asome kitabu cha First Samuel chapter number 3 verse number 14, tukitoka kwenda kwa mafundisho yetu ya siku ya leo. Leo tuna mafundisho children dedication or child dedication. Children dedication or child dedication ndiyo tutakayoweza kuangalia siku ya leo. Uweze kuwa pamoja nami kwa hayo mafundisho.
Child dedication. Leo kuna mtoto ambaye atawekwa kwa mikono ya Bwana, anaitwa hivi, anaitwa Whistle Adams. Maana ya hilo jina ni kilio au sauti ya wanadamu. Haleluya. Leo tarehe ngapi? 30. Oh, mwezi umeisha. Ajabu, huyo mtoto alizaliwa tarehe 30 na leo ni tarehe 30 ndipo anawekwa kwa mikono ya Mungu. So nasema hivi, mtu asome pale chapter number 3 verse 14. Haraka haraka.
Ase eamate ya Eli,
Asa hiyo na atianire ase amate ya Eli.
ng'a okobwatanigwa tigokoba nonya ng'ake ase ebibe biabo na ase enchera y'ebing'wanso gose okorugwa konde gwonsi.
Na atianire ing'a okobwatanigwa tigokoba ase enyomba ya Eli, eita ase enchera y'ebing'wanso gose ase enchera ye chisadaka. Yaani ebibe mbire nabatebetie omonto arakore. Haleluya. Kuna dhambi ambazo mtu anaweza fanya akatoa sadaka akapata msamaha. Inasema hivyo. Kuna sadaka mtu, kuna dhambi ambazo mtu anaweza toa dhabihu akapata msamaha. Haleluya. Biblia inasema Cornelius hata kama alikuwa mtu wa mataifa, matoleo yake, kutoa kwake kulimfanya Mungu amkumbuke. Lakini Mungu anasema kwamba dhambi za nyumba ya Eli, hata wakitoa dhabihu, hata watoe sadaka, hakuna upatanisho. Meaning there is no reconciliation. The provision thereof has been cut off. Msamaha umefungwa. Nyumba ya Eli ikafungiwa msamaha. Haleluya. Tuliangalia wakati vita ilitokea baina ya Israeli na Wafilisti, walishindwa. Na nikawaambia vita inaweza tokea kati yako na mwenzako. Matatizo fulani yanaweza kukupata, lakini kumbe ukiangalia vizuri, there is a reason behind your problem. Shida, vita iliyotokea kati ya Israeli na Wafilisti wakati ule ililetwa makusudi na Mungu kwa sababu ya makosa na dhambi za wale watu. Haleluya. Kwa hiyo leo ninakukaribisha kwa kipindi au kwa kipindi kile, lakini kichwa